Usiku unapotua polepole juu ya mabonde ya Mateka, giza linaingia kama kivuli kizito cha huzuni. Anga linazidi kuwa jeusi, huku nyota zikisita kung'aa, kana kwamba zinahisi aibu kuangaza juu ya nyumba ya udongo. Katika kijumba kidogo kilichojengwa kwa mikono, chenye mawe na udongo wa mtoni, kuna maisha yasiyoandikwa vitabuni, maisha ya mama na watoto wake watatu. Nyumba hiyo ni kama kaburi lililosahaulika, ila ndani yake kuna mapigo ya moyo, kuna upendo wa kimya unaopambana na hali isiyo ya kawaida. Mama huyo hana jina katika vitabu vya historia, lakini ana jina katika vilio vya watoto wake. Mama ana uso uliotawaliwa na mistari ya taabu. Kila mistari ni hadithi ya njaa, baridi na machozi yasiyoisha. Mikono yake imekakamaa kwa kazi ya mashambani, lakini moyo wake ni laini kuliko manyoya ya njiwa. Watoto wake ni vivuli vinavyomfuata, wanamkimbilia usiku ukiingia, wakihitaji joto la mwili wake na nuru ya moyo wake. Kibatari kimoja cha mafuta ya taa ndicho mwanga wa pekee ndani ya nyumba hiyo. Kinaelea juu ya meza ambayo imechoka, taa ndogo kama tumaini dogo linalong'aa katika giza la maisha yao. Moshi wake unaandika herufi zisizosomeka kwenye dari la udongo, lakini kwa mama huyo, huo ni mstari wa maombi na wimbo wa ukimya. Anapowasha kibatari hicho kila siku, tena usiku, si tu analeta mwanga, analeta matumaini. Watoto wanaketi karibu naye, miguu yao midogo ikigusana kwa joto, macho yao yanaong'aa, si kwa sababu ya mwanga wa kibatari, bali kwa sababu ya imani ya kwamba mama yao hata bila baba atawalinda, atawalea, atawapenda. Ukuta wa nyumba hiyo umejaa nyufa. Kila ufa ni kama kilio kilichoganda. Hakuna picha za familia, hakuna samani nzuri, ila kuna vitenge vya zamani vilivyofungwa dirishani kuzuia upepo usiingie ndani, na kuna harufu ya uji wa mahindi inayochanganyika na uvumba wa uchovu. Maisha ya kimaskini si hadithi ya huruma tu, ni shairi lenye beti za uchungu na kiitikio cha mapambano. Mama huyu ni shujaa asiye na sifa magazetini. Usiku ukiwa mrefu, yeye huwaza na huwa na hofu ya mvua kutoboa paa la nyumba yao. Huomba kwa sauti ya moyo, E Mungu, nipatie kesho nyingine, si kwa ajili yangu, bali kwa ajili yao. Watoto hufanya kazi zao za shule, kalamu zao za plastiki zilizochakaa, karatasi zao ni kurasa zilizochanwa vitabuni, lakini ndoto zao ni kubwa kuliko paa la nyumba yao. Wanatamani kuwa madaktari, wanatamani kuwa walimu, wanatamani kuwa marubani, wanatamani kuwa mainjinia, lakini ndoto zao zinazidi uwezo wa mama yao. Lakini si kwa mapenzi yake. Anapoangalia watoto wake, macho yake huloa kwa machozi, si kwa udhaifu, bali kwa upendo uliojaa huzuni na matumaini yaliyojificha. Hivyo ndivyo maisha ya kimaskini yalivyo, si ukosefu wa vitu, bali uzito wa matumaini yanayobebwa na mabega yaliyochoka. Katika nyumba ya udongo chini ya mwanga wa kibatari, mama huyu huandika hadithi ya ushindi wake kwa kila pumzi. Hii si hadithi ya huruma, ni utenzi wa moyo usiochoka. Ulikuwa nami Msilanga the Artist, ukiniita haujakosea nami nitaitikia naam. Nawapenda sana.